Huku huku huku. Sasa uko fiti?
Yeah, niko poa.
Karibu kama huku, kama side, kama side. We? Haya, vuta hii mbele hivi. Keti hapa. Karibu.
Asante sana.
Ukoaje?
Hey daddy, let me call you in a few.
Mpaka dadi yako huku.
Mwambie nisaidie iPhone.
Mambo live. Okay, have you been?
Being good. Yeah.
Nimeona siku hizi umeamua kufa gari kufa dereva.
Makanga pia.
Siku hizi vitu niliona live ingine yako huko. Leta iPhone hapo Munez. Niliona live ingine huko online umewakisha.
Gani?
Mi siku hizi hata nimeogopa, niko zile we. Mambo yako ni live. Ndio, that's your iPhone. Karibu Obinna Show live tena.
Thank you.
Umekuwaje since last time ukakuwa huku?
I've been good.
You've been good? Tumewaona huku mmechachisha online.
I'm just 2 minutes away.
Oh, you live around here? So ulikuwa kwa hao na watch kitu?
Hey, kwa TV.
Ukasema umesikia uongo imesemekana.
Kaona acha nijilete.
Okay.
Yeah. Sasa uliza maswali tena.
Haya. Sasa story one. Mlikuwa relationship watu watatu.
Yes.
Wewe ulijileta kwa relationship ya wenyewe.
Yes. Aliniita.
Sabrina alikuita? Ah, Sabrina. Ilikuwaje akakuita?
Alinitext tu, si niko na messages.
Akakwambia kuja.
Niende nimsalimie.
Ehe. Ukajipeleka na ukamnyang'anya mpaka nini?
Nikaenda. Sikumnyang'anya, si alikuwa wangu.
What do you mean alikuwa wako? Okay, between you and Sabrina nani alikuwa na date nani kwanza?
Mimi. Alafu yeye.
Sabrina.
Should I talk ama? Okay, sikatai. Walikuwa wamedate ile online, hawakuipatana. But I was the first person kumumeet. Unaona? Akikuja walikuwa waongei, like yeye alikuja kama kunisalimia mimi kwa sababu alikuwa ex wake. Si right?
Yes.
Kabla alikuwa ex wako.
Yeah.
Hatukuwa tunaongea.
Yeah, alikuwa ex wake and I was the main at that point, right? Mimi ndio nilikuwa na yeye.
Yes. Mimi sikuwa na yeye by the way, on a serious note, that's true.
Au kuwa na yeye. Yeah.
Sabrina hiyo pilo ingine hapo. Nani amesink ndani sana.
Sionekani?
Acha tukuinue juu kidogo. Najua hii ni kafupi alafu leta hiyo ingine pia. Hii ndio no.
I sure you exaggerate.
Acha upande juu kidogo. Ndio hiyo. Bas. Sasa tukuone vizuri. Kidogo ulikuwa umesink ndani sana na kaka toto kangu ona.
Okay.
Na kaka toi. Ehe. So basically wewe ulikuwa na history na huyu jamaa.
Si nikikujanga kwa interview kumbuki na nikakwambia about him.
Alafu ulikuwa mimi sikujua ni yeye.
But with venye nilienda kutembea hatukuwa pamoja. In fact tulikuwa tumeblokiana kila mahali.
But hamkuwa mmemeet physically.
No.
Mulipendana online mpaka mkadambiana online.
Yes.
Because of why?
Si unajua tu mapenzi. Mzee mwenye alileta mapenzi anafaa nyongwe. Huo ndo alileta shida kwa hii dunia.
Okay.
Yeah.
Okay. Songeze hivi hivi. Songeza, isongeze hiyo hapo mwisho. Sasa mwisho kabisa.
Hapo.
Na watu wako busy wanakucall, mambo ni live. Haya. So wewe ukaenda ukamkatia ukamuingiza box.
Nani?
Huyu jamaa.
Hapana, yeye ndiye alinikatia.
Na wewe ulikuwa umejua ni ex wa huyu.
Sema alikuwa ananikatia, huyo hakuwa ex.
Ah, bado alikuwa na date.
Yeah.
Bado alikuwa anakukatia.
Yeah.
Na ukaingia box.
I was single, why not?
True. Okay. Then he came to the country. Ukaita huyu akuja wasalimie.
Nilikuwa nimemwendea airport.
Ah.
Yeah, venye nilimwendea tukakuja live. Alafu sasa nilikuwa najua na huku alikuwa karibu na kwenye tulikuwa tumechukua nini place ya kukaa. Yeah, mimi nikamwambia kuja nisalimia.
Akakuja. Mkarekindle mapenzi yenu. Alafu
Alikuwa amekuja kunisalimia but maybe alikuwa amekuja na nia zake, but mimi sina issue na hiyo.
Singekuja na nia, aliniambia hayuko.
Muulize na asidanganye, aliinsist.
Ngoja.
Nilimuuliza, captain yako? Ananiambia hayuko.
Okay, let me talk.
Nikamuuliza uko serious? Hayuko.
Okay.
Akaniambia leo nimsalimie. Nikamwambia niko na evidence. Nikamwambia hata nilipost TikTok. Nikamwambia mimi sitaki kuja kwa nyumba ya wenyewe tena kesho nisikie ati 1 2 3. Akaniambia hayuko. Ikafika mahali nikasumbua sana kukwenda. Yaani namvuta, ananiambia nimepika chapo na ukuji.
Ngoja okay, let me talk.
Sasa captain ndo akaingia in the picture. Akaniambia nikuje.
Okay.
Yeah.
Ehe.
Ya, nilimpigia video call akaona captain yako. Si mwenyewe aliona ex wake ako hapo.
Hakukuwa kwa video. That's when hakukuwa kwa video.
Venye nili video call.
Mlikuwa wasichana wawili.
Lakini mwisho uli notice yako na bado ukakuja.
After nimeingia.
After umeingia kwa nyumba ama after kwa simu?
Nikionyesha na text zenye nilipost, tulisumbuana kabisa.
Kwa simu uliona before ukuje kwa simu alikuwa.
Hakukuwa kwa simu. Sasa after baadaye ndo akanipigia akaniambia, mbona unasumbua hivi? Sikuje unisalimie hata unione. Akaniambia mimi I will not hurt you, I will not do anything with you ama nini. Mimi nikamwambia ni sawa na nikaenda.
Oh, captain alikuwa hivyo.
Yeah, alisema anaweza kuja atusalimie.
Alinipigia baadaye after nimesumbua, but mwenye alinianzia kuniongelesha ni Sabina.
Okay.
Yes.
So ukamwingia ukamwona ukasema ziet.
Hey, why? Keki mali. Mimi nikachukua kenye ilikuwa yangu.
Mali. Ehe. Sasa wewe uliingia tu kwa hiyo nyumba kama mimi imechemuka.
Okay.
No, mimi hata niliingia tu vizuri kama unafiki, hata sikufanya anything, hata hatukutusiana ama tufanye anything.
Eh.
Yeah. Ni kama tu venye unaweza enda uache mzigo mahali alafu urudie.
Mkasalimia hug nini nini.
So niliendea kenye kilikuwa changu.
Parcel.
Okay, tutajua kama ni chako.
Ah.
Bora mimi ndio niliendea na sasa ndio niko.
What do you mean sasa ndio huko? Bado mna date na nani?
Of course.
Oh. Hamkuachana?
Never. Tuachane kwa nini?
Ngoja. Okay, mmenipoteza kidogo. Okay. Husa. So mkaanza kudate the three of you. Wewe utoki, huyu atoki. Huyo jamaa alikuwa hapa for how long?
Then for 2 months.
2 months. Mbona anaitwa captain?
Si kama venye naitwa nini Benta, mimi siitwi Benta.
Ah, oh, ni jina ya TikTok.
Kama venye tu mtu anaweza kupea jina.
Ni Captain Mwitu tu.
Oh, ni Captain Mwitu.
Hatuko hapa kuongea vibaya. We're not here to disrespect anyone.
Yeah.
We are just talking. We are having a conversation.
We are talking, even me I'm talking.
Huyu chalia wenyewe.
Don't disrespect him, please. I'm not disrespecting you na sija disrespect jamaa wako, sawa? We are here to have a conversation.
He was mine. I was with him too.
You was, you are not.
Yeah.
So heshima idumu.
Okay, we are talking. We are talking. Okay.
Heshima idumu.
Skiza. Ama like mimi sitaki vita ama sitaki ugomvi.
Endelea.
Wacha tuongee, si ndio? Yeah. Mimi kila kitu kenye nimesema hivyo ndio kiko. And even if venye tulikuwa pamoja, me I was not even comfortable with that relationship. That's why let me talk.
Haukuwa comfortable venye ulikuwa unanyonya mboro? Haukuwa comfortable?
Yo, yo, yo.
Like have respect.
Yo, hey, unaweza guy.
Hannah, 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 Hannah.
Kuwa na heshima.
Yo.
Wait, wait, Hannah. This is not TikTok live. There are some wordings.
My apologies.
Yeah, tumia coded.
My apologies. Okay, my apologies. Okay.
Yes.
Yeah, I'm not here to fight with
Yo.
My apologies.
anyone, right? Like kama ni vita, me I can just go.
Tumia coded language.
I didn't come here to fight.
Ah, si vita, tupigani.
Yeah, I didn't come here to fight.
Mimi hata kitu imeleta hapa ni kaswende, ndio imenileta.
Let me just talk. Let me just talk what I have to talk.
Wacha aseme alafu seme alafu tuingie kwa kaswende.
Okay? Let me just talk what I have to talk.
Okay.
So beba results. Sawa.
Let me talk even, acha niongee.
Okay.
I even told captain, mimi mwenyewe nilimwambia captain. Mimi I'm not comfortable. Nilimwambia siko comfortable like mimi kudate, kumdate akiwa na mtu mwingine. Akaniambia, "Baby girl, just fanya nini, we shoot content, pata views zako ama nini," like ananiambia wewe ndo napenda. Yeah, I know what I'm doing. Hivyo ndo captain aliniambia. Yeah.
When she was in the picture, we were three. It was Nancy, me and her.
Eh?
Yes.
No.
Kuna mwingine tena?
The wife.
What do you... Oh wow.
We were three.
Okay, let's just
So akiingia, alikuwa anajua. She was very comfortable.
Eh.
Very. We were three.
So huyu wife ako wapi? Huyu Nancy ako wapi?
Hiyo ni yake na captain, I don't know.
Oh.
Yeah.
But yuko Kenya.
I don't know.
Okay. So, mkipatrol mkiwa watatu, kuna swali tulikuwa tumeleta hapa mapema kidogo. Siweke simu chini.
Kidogo.
Sasa hii ndio unanunua data ya nini?
Kuna kitu nimetumiwa ndio nanunua. 1 minute.
Haiwezi ngoja.
I'm done.
Guys, she needs one minute. Nanunua data kidogo, kuna kitu tumetumiwa na
Done.
kuna conversation tulikuwa nakuwa nayo hapa before that ilikuwa inafanyika pamoja. Sabrina akasema no, ilikuwa one person at a time, na actually we ulikuja alikuja wapi? Ulikuja kufika hivi ulikuwa code red, kwa unanyesha.
Eh.
Ulikuja wapi?
Kwa hiyo BNB iko tu hapa. Just opposite my apartment.
Oh, mlikuwa kwa BNB. Oh, so walikuwa huko na yeye.
Eh.
Wewe ukakuja kwa unanyesha.
Vizuri sana.
Alafu nani akasema ati sijui sword ilikuwa na nini? David akasema alikula chips na tomato sauce.
Kama wewe ni mwanaume na soda yako iko na damu, utaogopa kutumia soda yako na kama iko na damu zamani?
You don't find it disgusting? Like when oh
You know there was no evidence. I'm just telling. Hakuna mnajua kama tulikuwa matukukua. Wewe unaweza ogopa kutumia soda yako juu iko na damu.
yeah, like you don't nini. Yeah.
No, me personally I'm okay.
So Sabrina alisema ulikuwa una nini alafu mambo ikachemuka.
Alisema ana evidence, she was not in the house.
Aya.
Alikuwa ameenda kushukwa.
Okay.
Yeah, but captain told me.
Oh, captain alikwambia that alikuwa ananyesha.
Yeah. Sasa yeah, wewe ni mtu mzima. Afu hata yeye mwenyewe alikuwa na niliona.
Uliona
Yeah.
She was not.
sword ikiwa na nini?
Si alikuwa na change hizo wherever.
Okay. Akasema hapa pia ukapimwa, ulikuwa umekuja 2 days into the relationship, ukapimwa ukapata uko na kaswende, ukapewa dawa for one month, we huku na ulikuwa unaangaliwa kama TV.
Where is the evidence of kaswende? Ndio nataka aseme where is the evidence?
Okay, let me talk. Tulienda hospitali Kisii, yes ama no?
Sisi wote.
Mimi na wewe watatu, si ndio?
Sisi watatu. Ulipimiwa nini na mimi nikapimiwa nini?
Ulipimwa ukapatikana uko nayo, yes ama no?
Mimi you can nataka ni record hiyo because this is defamation. Unaweza ni record tu please?
Ulipatikana nayo, yes ama no? Na risiti zenye unasema uko nazo,
You know the show is live, like
Yeah, it's live.
ulete za Kisii zenye ulipimwa Kisii.
Okay. Mimi nikapatikana na kaswende.
Yeah.
Mimi.
Kwani hizo dawa ulikuwa unaweka huko chini za?
Amo nipe hizo results. Give me the results. Na utoe zako, sawa?
Dawa ulikuwa unaweka huko chini ni za?
Because there was no protection. There was no protection. So kama nilikuwa na kaswende pia uko nayo.
Okay, unaona mimi venye nili nini venye.
There was no protection in the picture we are sharing a man.
Okay, let me talk.
So kama ni sina, kama niko nayo pia uko na kaswende.
Wacha niongee. Let me talk.
Mimi huwezi shinda ukiniharibia jina huku online.
Mimi kuharibia jina nisaidie na nini?
Sasa mbona unasema niko na kaswende pia siko nayo?
Because it's true.
Iko wapi evidence? Unaweza toa kaswende wapi?
Unaweza anyway.
Where is the evidence?
Either ukubali ama ukatae, that is true.
Where is the evidence? Iko wapi evidence?
Oh, evidence uko nayo ni ya Kisii ama ni ya Nairobi?
Wachana na evidence yangu, iko wapi evidence yako?
Leta yenye tulipimwa na wewe Kisii.
Si wewe ndio uliona niko na evidence.
Leta ya Kisii, si umesema uko na evidence.
Iko wapi yako?
Leta
Nataka utoe yako.
so mlipimwa nini Kisii?
like mimi siko hapa. I'm not here to argue.
Huyu kitu alipimwa, alipimwa UTI.
I'm not here to argue.
Ehe.
Inaitwa aje hii? Inaitwa aje?
Urinary tract infection.
Na ile time yenye unajua sasa, acha nikwambie, wakati tulitoka huku walikuwa wamekosana na captain. So tukafika Kisii, akapiga simu. So captain hakuwa anataka story zake. Mimi nikashika simu nikamwambia she's a good girl. I don't think kama mnaweza kuwa mmekosana, that is something you can solve.
Okay.
Akakuja. So after alikuja, captain akamwambia hatuwezi kuwa, excuse me.
Okay, nilipokuja si nilipata kwa mgonjwa.
Excuse me.
Acha maliza alafu you chip in.
Wakati alikuja alijileta. The same thing alisema pia mimi nilijipeleka.
Kama angekuwa nitaki angekubali nijilete.
Alijileta pia.
Mpaka Kisii.
Mpaka Kisii, hata hakutumia fare. Na kama alitumia akuonesha evidence.
Ulipanda Molo line.
Mimi sijui venye Kenya alituma. Akafika Kisii akaniambia nimefika Kisii, mnaweza tuma driver. Hakutumia driver, alikuja na bike. Akafika hadi kwa apartment. Tulikuwa tunaishi huko juu kabisa, akapanda akafika. So after amefika usiku, ile tu like tuna share bed. Akasema oh nini nini, unaona vile tu like naweza kuambia wewe ni mtu wangu, nataka. Akaambiwa hapana. Haezi, unaona? Akaambiwa kesho lazima twende hosi. Tukaenda hosi mimi na yeye na captain.
Na kusema hapana.
Captain hakuenda. Akasema sisi tukipewa madawa tufanyaje? Tumletee. Tulienda hosi inaitwa Oasis. Kisii.
Mkipewa madawa za
Tukipewa like kama like maybe ona kama like uliona ile recording ilikuwa ya sijui Paris akiambiwa ati Sabrina had sign, like kind of a smell. Hiyo mimi nasemanga hata siwezi haribia mtu jina ama niseme mtu ako na nini. Hiyo infection kama ilimpata hatujui nani alikuwa na hiyo infection. Yes, kulikuwa na infection. Hatujui ni yeye ama ni mimi.
Ulipatikana uko nayo ama hukupatikana uko nayo?
Ilikuwa na infection. Sio ulikuwa nayo ukapewa madawa.
Sikuwa nazo.
Hauku insert madawa, Sabrina. Hauku insert madawa.
Nilitumia ili kujinsecure.
Mbona unadanganya? Hauku ati ulitumia ili kujiprotect.
Nilitumia kwa sababu wewe ndio ulipatikana uko nayo.
Ulikuwa nayo na nilikuwa nayo, wacha kudanganya. Na tulikuwa sisi tukapewa hizo madawa.
Anyway, there's no need.
Tukaziinsert.
Ona mtu anaongea sana na mwenye aongee like babe, hata haina haja niongee, si ndio?
Within 2 to 3 days tulikuwa poa.
Haina haja niongee sana.
Juu uko huku kinyaka mtu kona kaswende kona
Haina haja niongee
Madawa
kaswende, si move on.
sana. There's no need.
zinainsatiwa, like what do you mean kuinsert?
Mbona unaongea na hasira kama si ukweli?
Kuna zile dawa unapewa uweke kama uko na infection.
Mbona unaongea ukiwa bitter? Why are you talking like you are bitter?
I'm not bitter. Me, I'm just kama ningekuwa niko na kaswende Obinna, ningekuwa na evidence ya kuja hapa.
Why are you bitter? You are so bitter. You are so bitter.
Nitoke wapi? Mimi nataka saa hii atoe evidence.
Kama ungekuwa una ungekuja.
Ngoja hiyo
Nataka utoe.
Kama ungekuwa una ungekuja.
No, nimekuja like unapenda
wall up, wall up,
Why are you so bitter?
kushinda.
Why are you so bitter?
No, I'm not bitter.
wall up, wall up.
Wewe ndio uko bitter cause every time yeye mwenyewe ndio alifungua mdomo pale online.
You are so bitter.
Oh, Hannah ako na kaswende.
Yeah, because that was true.
I never protected myself.
Because it's true.
Where is the evidence?
It's true. It's true.
Where is the evidence?
That
Sasa hii tukienda mbele iko wapi evidence?
Ngoja, niko na swali. Hey, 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 ngoja.
is the truth. Why are you bitter? Why did you come?
Dawa ya kuinsert ilikuwa ya nini?
Because it's true.
Muulize mbona aliinsert dawa basi.
You came here because it's true.
Ilikuwa dawa ya nini?
There's no need.
Si infection ya tukuambiwa ni gani, but ilikuwa infection.
There's no need. Look, there's no need.
Mbona uinsert?
Amukwa, okay.
Look, there's no need.
Wala mulienda Oasis huko Kisii.
Okay, wacha niongee.
Sisi wote.
Okay.
Ukapatwa na nini wewe?
Ona, ebu, mimi sitaki
Infection.
Na wewe ukapatwa na nini?
niongee sana.
Infection.
Sikupatikana nazo.
Ulikuwa nayo. Na mimi ndio nililipa hiyo bili yako.
Wasikia? Ni venye of course unaweza sema aje? Sasa kama ulilipa nikulipe ama?
Mimi sitaki do.
Ulipewa dawa, hiyo dawa
I'm officially
Then keep quiet, keep
inaitwaje?
okay.
Hiyo dawa inaitwaje?
quiet then. We are not here to shout.
Tukipata jina hiyo dawa tutajua ni
Sijui kama
There's
ugonjwa gani.
naweza ipata.
no need to shout. Okay, let me talk, Obinna. Mtu tumepimwa sote, hata kama nimepatikana sina na amepatikana akona. Usinaweza boje, shika hizi madawa tumia, ujikinge kwa sababu mko pamoja.
Haukuambia ujikinge, ulikuwa na infection.
Hivyo ndio daktari alisema, akapea hadi captain.
Madam, ulikuwa na infection.
Ni sawa basi.
Na acha nikwambie, hata tubi yeye ndo alimeet wa kwanza.
There's no need to argue. Why will we argue?
Kama nilipata infection nilitoa wapi? Kwake.
Eh.
Yeye ndo alimwendea airport na walikaa naye for 3 days before niende huko.
Kama nilikuwa nazo mbona nikapimwa nikapatikana sina?
So kama nilikuwa na infection nilitoa kwake.
We are not here to argue, by the way. Why are you bitter?
We are here to argue.
You are bitter because it's true.
Tuta argue. Tu wapi, iko wapi evidence? Iko wapi evidence?
It's true.
Haya, hizi ni risiti za nini?
Nataka atoe evidence zake.
Captain mwenyewe aliongea.
Ziko wapi evidence zake?
Okay. Okay, let me talk.
Anasema captain anaweza ongea, ndio huyu.
Look, okay, let me talk.
Unapigia captain.
Sikia. Sikia nikwambie.
Ndio huyo.
Uu. Mambo imechemuka.
Okay, let me talk. Sikia.
Wacha, ndio huyo. Babe, toa sauti. Yes, ndio muongeleshe.
Ni aje captain?
Niache Obinna.
Tuko fiti, moto imewaka hapa, mabibi zako wamechemuka huku.
Bibi yake.
Long time, long time hatujaongea. Unajua last time niliongea nilikuwa nimekutumia huko one of my queen.
Thank God nimepata hizi result.
Eh.
Ana alikuwa huko. Tukaongea na wewe, you guys had an interview.
Ah, nakumbuka. Eh.
Umekumbuka sasa?
Yes.
So what's going on?
What's going on is kuna story tuko na argument ya infection ilipatikana Kisii. Mara oh, Hannah alikuwa na STI, alikuwa na kaswende. Hannah anasema oh, hakuwa na kaswende, walienda hospitali wote wawili wakapatiwa dawa, sijui wakainsert wapi.
No, hakukuwa kaswende, hakukuwa na kaswende. Hakuna mtu mwenye alikuwa na kaswende, but what happened is this.
Nobody.
Yeah? Because mi nikikuja Kenya, the first person mwenye nilimeet na yeye ilikuwa ni Sabrina. Kwanza anaitwa Sabina, lakini sasa mi namuita Sabrina. So venye tulikutana na yeye,
Si Sabrina, Sabrina. Accent jamani.
so then akainsist alikuwa anataka kumeet na Hannah. I don't know, they were talking behind my back or something, or ni kitu kama hiyo. Then one night nikapata wanaongea, then Hannah came through. Unajua kama mnapendana na mtu, it is what it is. So wakati tulionana na Hannah for the first time, the chemistry was there. She technically took over. So mambo ikaenda hivyo. So then things happened, tukakosana na Sabrina, tukaenda na Hannah Kisii. But from there, there were some issues. Maybe I'm very sensitive. I'm very sensitive. So nikisikia mtu, I'm very sensitive. I can actually even like naelewanga watu. Nimedeal na wanawake wengi, so if there's a problem, I can clearly tell you there's a problem. So then kulikuwanga na unusual smell, kuna ile smell ya kawaida na there is unusual smell. Then I said, "You know what, you guys need to go get checked up." Hannah akasema yeye anajua ako sawa because the first time tukimeet na yeye hakuwa na shida yoyote, nini nini nini. Then I said, "You know what," nikapigia Sabrina simu nikamwambia, "I think you are the source of the problem. You need to come and get tested."
So wakati alikuja Kisii, wakaenda wakapimwa, wakapewa madawa. Hata daktari hakupata infection ilikuwa nini. I think it was maybe pH balance or something like that.
Unaona na nasema babe. Unaona hapa.
It was nothing serious. So wakapewa madawa, wakakunywa, things got better and then we moved on from there. So shida ni gani?
So hiyo ndio kulikuwa na story tu hapo. Sasa nasema walipewa madawa, madawa ilikuwa ni ya nini? Hapo ndio sasa kuna swali.
Ilikuwa ni some kind of, even they could not even find out what it was because walipimwa, I think walipimwa every disease that you can unaweza pimwa, because walipimwa HIV, wakapimwa gonorrhea, chlamydia,
I want it no.
Kuja mtu alipatana
Babe,
hepatitis, unajua
nayo.
twende zetu.
things like herpes hizo unajua huwezi pimwa directly, lazima unapimwa blood to see if there was any antibodies or something in contact with kind of that stuff, but nobody had anything. So akapewa tu madawa general. I think that if kama kuna hizo naweza kutumia, but so akakunywa hizo madawa, then things got okay, things were okay, and then
Muulize, si tulipimwa na alikuwa nayo. Unless amtetee.
Mimi nataka ufungue mdomo na evidence.
but kulikuwa na shida because wakati walipewa hiyo
Mimi naongea na kana Obinna.
Na sitoe evidence.
madawa, Sabrina hakuwa
Juu
Do not
anataka
unapaiko tena ufungue tu
shout at
kuchukua hiyo madawa, alikuwa
mdomo.
me, okay?
Nitakushuti utadu.
anakunywa na
Mimi nitakupiga, nitakupiga.
Kuja unipige.
Hey, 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 hey.
Imagine naweza mpiga mimi.
Ah, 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 ah.
Wewe, wewe.
Hiyo ni defamation, kuniharibia jina.
No.
Kuja unipige.
Iko wapi nini evidence ya
Kuja unipige.
Hey, hey,
kaswende?
Bwanako alisema kwa live uko nayo.
hey, hey.
Mbona sasa imesemekana hakuna mtu ako nayo?
Sasa anakutetea?
Uko bitter na move on.
Yes, sikieni,
Anakutetea mama.
Uko bitter, imagine
sikieni, sikieni. Guys,
Tulia shosh.
you're so bitter.
guys, guys, guys,
This girl
Tulia shosh.
listen.
is very disrespectful.
Listen, listen.
Obinna.
Interview ilikuwa ya hii couple.
Huyu ako na say yake, but wewe panga
Wewe usinipoint
Yeah.
interview yako kuja siku nyingine.
wewe.
Hey,
Wewe, I'm not your girl. I'm nothing to
You
Panga interview
you.
cannot be.
yako kuja siku nyingine.
Wewe, don't point me.
You are so old.
it's fine, it's fine, it's fine, guys, guys,
Wewe.
Babe, huyu ni kama shosho wako,
guys,
Si wenu.
babe.
Usini point.
guys, guys,
Babe.
Mimi si wenu
fine.
Don't point me.
wewe, si wenu.
Huyu ni kama shosho, babe, relax.
Wewe, usinipoint
Sawa, guys.
Huyu ni kama shosho yako, acha
wewe.
Guys, you are
Wewe.
kumwongelesha.
overreacting.
Una point nani? Point
Babe,
Guys,
We.
huko sio mimi.
babe.
Wewe.
Babe, achana na yeye.
yo, yo.
Let me talk to her.
We.
Yeah.
Babe, let me talk to you, babe.
Haya, talk to your king, talk to your king.
Babe, let me talk to you.
Hello.
Si wenu.
Huyu ni kama shosho yako, usibishane na yeye.
Usibishane na kufanya.
Ah.
Si wenu.
Utadu?
Babe,
Achana na yeye, babe.
Utadu?
babe, babe.
Yes. Yes. We.
No, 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 don't, don't.
Sasa huyu ni nani anakuja kunipoint?
Anipige kama nani?
No, no, no,
We are having a conversation, we are talking. Are you Sabina?
no.
We panga interview yako
Tell you akasende wife so bitter.
Are you Sabina?
kuja upige interview yako. Wewe si upange interview yako kuja upige interview yako.
Sasa mlipanga kuja kuniharibia jina, ndio maana nimekuja.
Ona hata mdomo.
Haya, panga yako kuja siku yako uongee.
Yes, sipangi, sitoki hapa until ishe. Utadu?
Haya, kama utoki sita
Okay, twende zetu.
Eh, tokeni muende.
Thank you.
Hello.
Acha kaswende mume pole
Yes.
The show is over.
pole. You are so bitter.
Thanks for your time, guys.
You are so bitter.
For us we are leaving.
Okay.
Uko sawa, thanks.
What the fuck?
Haya, thank you.
Twende zetu, babe.
Don't lose character because of stupid things like this.
Okay.
Kama ana kaswende angekuja,
Acha endelee.
Endeni home.
haungekuja.
Apige interview yake.
Enda home. Enda.
Na hizo makaratasi zako fake.
Uko bitter sana. Endeni mpange siku ingine ya interview. Kuja hapa kushinda mkiharibia watu jina. Yes, babe.
Kama ana angekuja.
Yes, I'm listening. Okay. Yes.